Haji na Rushynah kama tulivyosema, ili picha la kutisha aliwezi kuisha.
Ni picha sawa. Picha la watu wazima. Picha ya saa 8 usiku.
Hiyo sasa ina maana nyingine ndugu yangu. Ila Rushynah na Haji Manara bana wamefika mbali mpaka Zaiylissa ameamua aingilie kati kwamba Rushynah huwa anamDM Haji Manara.
Okay.
Yaani wakati anasema eti Haji Manara anahitaji therapist, yeye ndo anahitaji therapist, wakati yeye ndo ameanza kumDM Haji. So uliona ile DM yake
Nimeona DM hapa.
kwamba Zai hakutoshi, Maalim Haji. Vipi bana? Utakufa wewe.
Lakini mimi sijaona ubaya wa DM ya naniliwa hapa.
Kulikuwa na sababu ya kumDM?
No. Yaani kamwambia tu bwana we vipi, eh? Yaani wewe inakuwaje yani? Yaani inakuwaje tena wewe mbona unaniongelea sana? Utakufa na kihoro.
Anasema Zai hakutoshi.
Yes. Kupitia Instagram account yake Zaiylissa ameandika, he, shetani kataja jina huko, afu kaeka image ya kucheka. Nyie nje kugumu. Dada unataka airtime, acha tukupe. Maana ukiacha kumchamba huyo Haji utaongelewa kwa kipi? Na nyota yako ilivyo ngumu kata lori la zege, hata usukumwe vipi huendi. Now nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule K Village. Konde Village?
Hiyo story nimeisikia ndugu yangu.
Kwamba alitolewa nje?
Na actually, do I have to tell you this here?
So, yeah, sure. Alitolewa, tupe briefly hicho.
Na yani alikuwa anaongea na mtu mwingine and hakupendezwa kaka na hicho kitu, so akawaambia wamtoe nje tena.
Bigi. Tena?
Akatolewa nje. Kumbuka hapo amelipiwa nauli kutoka Dubai aje ile white party ile ambayo ilienda kama siku 3 mfululizo. Ukaona kuna video nyingine wako kwenye gari anasema ame fly away kuja hapa kwa ajili ya Konde All White Party na nini.
Yeah. Yeah.
Ile alipewa mwaliko maalum, lakini alimess up kitu ambacho ni cha kawaida according to huyu alikuwa ananihadithia.
Dada mbea mpana Alifukuzwa.
Wakamfukuza. No, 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 zinakuja zenyewe. Alifukuzwa, yani mabouncer ndo alimtoa nje jamani.
Na Konde. Sasa sema si oda ya Konde, yale ndo anasema yale oda ilitoka wapi?
Sasa hiyo kumdondosha sasa
Yaani wewe Mudi Mnyama leo anaweza akamfukuza mpenzi au mtu ambaye Konde na mwadmaya.
ni oda ndio, lakini sasa kuna ile kumwambia sasa sasa kwani ni shemu wanamuita?
Ni oda.
Sijui wanamuitaje, dada Rush toka nje, alafu kuna kufukuzwa ile kutupwa.
Sasa nimalize, naomba nimalize. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule K Village. Shobo kupenda ustaa ulokugomea. Vitu vinaenda na nyota bana. Ungetulia tu ukatafuta cha kufanya. Alafu mi usintaje taje bana, usintie hasadi na jambo langu tarehe 18 Januari, usintie nuksi nsokuwa nazo. Hey!
18 Januari si ndio ile utambulisho?
Tambulisho nini?
Sijui ndoa, sijui kwenda kutoleana mahali. Alisema
Akavujisha mpaka DM.
za Haji.
Za Haji hapa, Maalim Zai hakutoshi. Alafu mimi kinacho No.
Achana hizo tarehe, utatuchanganya.
Nasema ni sikiliza, kwa nini?
Hiyo ni message ya chini Ricky, hainaga tarehe.
Ngoja nikwambie. Kwa nini Haji anaonekana kama vile ame unsend message zake?
Kwa sababu walikuwa na chati mapenzi definitely. Sasa aonyeshe jinsi gani Haji alikuwa anajimaliza.
Sasa Zai hapa anatafuta, anaegemea sehemu ambayo kutikavu. Sisi wanaume tunajijua.
Vovote as long as kwa muda huo nakaa.
Unamjua Beni wewe? Beni amwache ex wake. Afu ex anachatisha kama hivi.
Namjua. Huyo kuna siku nilimuona la chat siku ile tulivyokuwa kule. Nikamwambia mpenzi wako huyo, akasema mmoja kati yao. Mmoja kati yao. Jamani.
Sasa kavujisha hizo na mwisho wa siku akavujisha text zingine hizi, umeshindwa malizia, alafu sasa hujibiwi DM, inauma hiyo. Naelewa? Inachoma kama pass, umeshindwa malizia.
Umeshindwa?
Alafu si umeshindwa nini? Inachoma kama pass, alafu hujui hajui kaa tulimstili alivyoburuzwa.
Sema hiyo kweli.
Hii inaonekana kama chat za naniliu, za chat za Haji na naniliu.
na Zaiylissa.
Na Zai. Unaye anapendaga kuvujisha chat zao.
Umeelewa? Hii chat ya Haji na Zai. Kwa hapa anasema kwamba umeshindwa malizia alafu sasa hujibiwi DM, inauma hiyo. Kumalizia hiyo nyingine, yani kwamba yani Haji anamwambia hivyo.
Haji ndo anamwambia.
Alafu hapa Zai anakaa kama amemjibu kwamba inachoma kama pasi, alafu hajui katulimstiri alivyoburuzwa. Unaelewa?
Sema hiyo kweli haikwenda viral.
Alafu Haji akaenda akaandika kwamba kwa kweli maana watu hawajui, tunajua sisi tu, matusi kibao katukanwa.
Ni true say. Hivyo wanavyosema hao ndo nilichosikia.
Nikiripoti kutoka hapa Sinza, na mimi ni Ricky wa Rick Media. Kwa kweli mambo ni mazito.
Oh, so yeah, ila hilo picha la kutisha mimi naliogopa. Hiyo watafikishana pabaya hiyo. Hiyo inaendaga hivyo hivyo, wanakuja kutoleana siri.
Haji naye asijisahau sana. Unajua bana, mwanamke anaweza akakupiga sehemu ambayo hutegemei.
Akichukia Rushaynah hapo anaweza akasema vipi?
Akasema mfano. Akasema kwamba wewe hivi ndio maana unaondoka wote. Wewe unafikiri una prove vipi? Ndio maana tumekukimbia wengi. Unasema
So umetoa picha.
yani mfano Haji asha break up na wake zake kama watatu hivi.
Hivi ni watatu?
Watatu au wanne sijui.
Ndio wengi.
Umeelewa?
Wanne.
Umeelewa?
Umemchanganya na Lush.
Ndio ghafla sasa akatokea pale Rushaynah akatoa kauli ambayo sio nzuri kwamba wewe bwana ndio maana tunaondoka.
Unajua ule wimbo wa Mbosso unaitwa Huyu Hapa.
Una prove vipi kwa watu? Una prove vipi kwa watu kwamba wewe uko hivyo?
Liwalo na liwe. Liwalo na liwe bana we.
Utaprove vipi?
Vovote tu kama yeye anaona akimtolea maneno ya hivyo mwenzake ndo sawa, haya kila laheri kwenye njia aloichagua, lakini hilo
Mimi nafikiri sasa aje hapa aplay nafasi yake tu kama mwanaume, asitishe hii conversation kwa sababu inaweza ikaenda mbali,
haiwezi isha kama wanachati na wenyewe huko.
inaweza ikafika pabaya kwake na ikammaliza yeye Haji.
Ujue Zai ndo alikuwa kuituliza hiyo, amwambie mpenzi wake bana acha hizo mambo. Ndo kwanza wanachat, tumemstiri alivyoburuzwa.
Zai mwenyewe ndo na upepo mjini, upepo muhimu kuangalia.
Imeisha kweli. Upepo wangu wa kupuliza.
Na upepo ni swala muhimu sana.
Sawa, nendeni nao.
Kwa hiyo ni mambo yako hivyo.
Ila usije ukakupeperusha hadi mwenyewe sasa huo upepo. Upepo una vitu vingi, ujue unaondoka na vitu vingi.
Bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nilikuwa na Sarafina Jerry. Nataka nikujuze tu habari nzuri na njema kwamba kwa huduma zote za nguo za watoto wa rika zote, wa kike, wa kiume, unaweza kutembelea duka la UK Toto lililopo Sinza madukani. Wafuate hapo, lakini pia Instagram wanapatikana kama UK Toto. Unaweza ukawacheki ukaweka oda yako ya nguo, wanatuma nguo mikoa yote ya Tanzania. Lakini pia chata hili hapa Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Unataka Dell, HP, sijui Omen nini, zote unazotaka wewe, Lenovo ziko pale. Lakini na accessories zote za kompyuta utazipata pale ndani ya Webline Computers. Bye bye.